Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Kweli unatumia vilevi vikali na ni kwa nini?
Hapana, sijawahi na siwezi. Mchungaji hajakupa hata laki, hata 50,000. Unamchukia kabisa mchungaji, unachukia kanisa. Mimi ni hoteli yote ambayo inafahamika, hata Rainbow, Dodoma, wapi, mtu amekaa, sio kwamba ameenda kunywa, ameenda kula chakula kizuri.
Ya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, niko maeneo fulani hivi ya Tabata huku. Mimi naitwa Helen Chionda, kama nilivyokuambia hii ni Swahili Gospel TV na tumeona hapana, unaposikia swala la Tabata ni watu wanaokula kula bata, tukasema hapa nani tunampata? Tukamuona mtu mzima, jamaa mmoja mrefu sana. Mimi napenda kumuita Muisraeli. Eh bwana, mambo vipi? Uko freshi? Umenoga kweli yani.
Mambo vipi? Poa poa, naendelea.
Poa. Uko fresh?
Niko fresh sana.
Jamani Mbasha. Jitambulishe basi.
Naitwa Emmanuel Mbasha au E Mbasha. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mfanyabiashara na ni kiongozi wa waimbaji wa nyimbo za Injili, baba mlezi.
Safi.
Yeah.
Baba mlezi. Sasa mama mlezi yuko wapi?
Mama mlezi bado hajapatikana. Ikimpendeza Mungu uko mbele ya safari, akipatikana maisha yataendelea.
Mapema sana.
Safi sana.
Safi sana. Bana, kubwa zaidi ambayo limefanya sisi Swahili Gospel tukutafute ni vile ambavyo mitikasi ambayo unaifanya. Tunakuona mara huko Dodoma, mara Mbeya, mara Dar, Arusha, sehemu nyingi nyingi tu. Hebu tuambie, umetuambia ni mfanyabiashara na watu wamebweteka sana katika eneo moja tu la kuimba, alafu wanapofeli wanapotea mazima. Tuambie kuna umuhimu gani wa muimbaji au mtu anayemtumikia Mungu kuweza kujishughulisha na kitu kingine tofauti?
Kwa mwimbaji, hasa waimbaji ambao wanamtumikia Mungu, inakuwa ni kitu kizuri sana kwanza kumtumikia Mungu, na ni jambo jema sana kumtumikia Mungu, lakini inakuwa kitu kizuri sana unapomtumikia Mungu afu una kazi ya pili ya kufanya. Kwa sababu gani? Unapokuwa na kazi ya pili ya kufanya ni hivi kwamba unapokuwa umeenda kwenye huduma, kwa mfano umeenda kwenye huduma, umehudumu na haukupewa bahasha yoyote au hujapewa hela yoyote pale madhabahuni. Kwa kuwa hujapewa hela yoyote pale madhabahuni, na wewe una pesa zako, unaondoka ukiwa na amani kabisa ya kwamba mimi sijabarikiwa, naondoka. Gari yako ina mafuta, kama umekodi Uber, kama una bodaboda, una kibunda mfukoni, unaondoka bila kunungunika. Yale manunguniko, unaona manunguniko ni mabaya, kwa sababu unapokuwa huna hela kabisa mfukoni na umeenda kwenye huduma, alafu mchungaji hajakupa hata laki, hata 50,000, unamchukia kabisa mchungaji, unachukia kanisa. Mimi nimeona waimbaji, kwa sababu mimi nipo kwenye muziki, naona kuna siku moja tulienda kwenye huduma, nakumbuka Morogoro, yule mchungaji alichokuwa ameahidi hakutekeleza kile alichoahidi. Umeona, ikawa tofauti. Kwa hiyo ilivyokuwa tofauti pale, waimbaji waliwaka sana, wale ndio kwa nao waliwaka sana, yani wakakasirika sana, ikawa tena yani kama sio watu ambao tunamjua Mungu tena. Kwa sababu gani? Walikuwa kwanza hawana nauli hata ya kurudia Dar. Umeona, ukumbuke Morogoro, kutoka hapa mpaka Morogoro ni shilingi 10,000, 12,000, lakini walikuwa hawana nauli. Lakini hoteli tulilipiwa vizuri, sehemu ya kulala tukalipiwa vizuri, alafu chakula vizuri, kila kitu vizuri. Changamoto ilikuwa ni ile hela ambayo kila mtu alikuwa na plani nayo kwamba hapa nitapewa 500,000 au milioni au 700,000. Sasa ikawa hakuna hata hiyo nauli. Kwa hiyo ilikuwa tofauti, umeona. Kwa hiyo sasa point yangu ya msingi inakuja kwamba unapokuwa na pesa, kwamba umeenda sasa kumtumikia Mungu, ikatokea hujapewa chochote, unaondoka ukiwa na amani na furaha kwamba nimemtumikia Mungu, sehemu nyingine nitabarikiwa. Kwa hiyo mimi kwa waimbaji napenda kuwashauri kwamba sawa, tumtumikie Mungu, lakini ni lazima uwe na kitu cha pili na cha tatu na cha nne cha kufanya. Kwamba katika kitu cha pili, cha tatu na cha nne cha kufanya, sio lazima iwe kazi fulani kubwa. Unaweza kuwa na kazi yako yoyote tu ambayo unaamini biashara yako yote, kama ni nini, kama ni nini, biashara yako yoyote tu ambayo inakuingizia kipato kwa siku na kwa wiki na kwa mwezi, wakati huo unaendelea kumtumikia Mungu. Ni hayo.
Kwa nzuri zaidi.
Yeah.
Ya, Mbasha, wewe ni baba mlezi na wengi wanakutazama kama role model, lakini the way ambavyo unaishi, na kwa kifupi tu labda nikupe maua yako mapema, kukupata wewe yani ni issue sana yani. Yani umekuwa kama Diamond fulani hivi wa gospel. Kwanza hongera katika hilo.
Nashukuru sana.
Lakini watu wanaongea sana kwamba siku hizi Mbasha anajichanganya, ukimwona kabeba chupa ya maji basi ndani hajaweka maji, ameweka kilevi. Tukasema hapana, minong'ono imekuwa mingi, ngoja tumtafute mwenye ili aweze kuweka sawa. Ni kweli unatumia vilevi vikali na ni kwa nini?
Hapana, sijawahi na siwezi. Siwezi, sijatumia na siwezi, lakini Zile chupa ambazo tunabeba ni chupa tu, unaweza kaamua ubebe, umeweka soda, koka au umeweka maji, unakunywa kwa sababu hata muonekano kidogo kae vizuri nini, kwa hiyo kinakuwa hamna kitu cha tofauti. Kwa hiyo ni maji tu ya kawaida ambayo unachukua chupa, chupa zinauzwa nzuri, unaweka kawaida tu. Kwa hiyo
Na unazungumziaje baadhi ya waimbaji ambao wanatumia vilevi wazi wazi kabisa, unaona kwamba daise hadi yule anatumia hiki? Wewe ni baba mlezi, neno lako kwao?
ni staili ya maisha ambayo ni ya mtu yeye mwenyewe, kwa hiyo huwezi ukaingilia maisha ya mtu, kwa sababu kama mtu, sina uhakika ni nani, lakini kama mtu ameamua kufanya hivyo, yeye kama yeye ni maisha yake, kwa sababu naamini kila mwimbaji wa nyimbo za Injili ameokoka na kila mwimbaji wa nyimbo za Injili ana babake wa kiroho. Na unaposema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ina maana umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotoka nje ya mstari, wewe unajua kabisa ni kipi unachokifanya, kwa sababu unakijua unachokifanya. Kwa hiyo ni maisha ya mtu binafsi. Biblia inasema usizini, lakini watu wangapi tunaona waimbaji wanafanya mambo haya, wanafanya hivi, lakini na mtu anajua kabisa neno la Mungu linakataza. Umeona? Lakini mtu anaenda tena. Umeona? Kwa hiyo ni maisha ya mtu binafsi, lakini kikubwa zaidi inatakiwa tuishi katika neno, tuishi katika misingi ya kanisa, kwa sababu pia ukumbuke hatuko mbinguni, tuko duniani. Unaweza ukamkuta mtu amekaa, labda tuseme amekaa sehemu gani, hoteli yote ambayo inafahamika, hata Rainbow Dodoma, wapi, mtu amekaa, sio kwamba ameenda kunywa, ameenda kula chakula kizuri. Umeona? Unamkuta mtu amekaa, nitolee mfano wapi, labda amekaa Malaika wapi, anaenda kula chakula kizuri, sio kama ameenda kulewa, kwa sababu hizo sehemu unakuta zina kuku nzuri, zina chakula kizuri. Kwa hiyo mtu ameenda kukaa pale, ameenda kula. Kwa hiyo sije ukamhukumu mtu eti nimemuona Sinza amekaa sehemu fulani. Hapana, hizo sehemu fulani zina kitimoto, zina nini.
Hapa hatuzungumzii swala la kumuona kakaa sehemu fulani ya starehe, tunazungumzia kile kitendo cha waimbaji kuchukua kilevi na kuweza kunywa, yani kwa maana kwamba mfano kama ni bia fulani, mtu anakata ile karatasi ya brandi, alafu anaweka mzigo pale mezani, mambo yanaendelea.
Hele, ni mimi kiukweli, mimi sijawahi kuona wanaokunywa. Sijaona waimbaji wanaokunywa, ila kama wapo wanaishi maisha yao wenyewe, labda hawajataka kujibana, wanafurahia maisha yao, lakini kimsingi anayehukumu ni Mungu.
Maliza Mbasha, tunakufahamu kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini umekaa kimya sana, hatujajua tatizo nini au kitu gani pia tuweze kutarajia.
Yeah. Sasa hivi nimekuwa niko busy sana na kazi. Kiukweli nimekuwa niko busy sana na kazi zingine. Kwa lakini naamini kwamba hapa katikati nikipata nafasi nitaingia studio, nitarekodi nyimbo hata mbili au moja, nitafanya na video, alafu nitaachia. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naweza kawaidi, lakini pia kwenye upande wa kusaidia waimbaji nilikuwa niko mstari wa mbele kusupport wale ambao wanakuwa wanakwama. Unakuta unajua kuna mwimbaji mwingine unakuta tu ameshindwa kufikia malengo yake ya kumtumikia Mungu ya studio kisa 100,000 tu. Mwingine ameshindwa kufikia malengo yake kwa sababu ya 150,000. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nimekuwa nikisupport wengi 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 sana. Mwingine video amekwama, tunakwambia mtumishi 300,000 tu, yani mimi 300,000 tu ili nifikie malengo yangu. Kwa hiyo na moyo wa kusaidia waimbaji pia.
Safi, hongera kwa hilo, na nimekuwa nikiona mara kwa mara ukifanya hivyo.
Yeah. Kwa hiyo katika kusaidia wale waimbaji ambao naona na vipaji, akanipigia simu tukaongea, akaniambia yuko studio gani, amepungukiwa shilingi ngapi. Sio nakuja huna kabisa. Yaani ile kidogo nacho.
Lazima uwe na nini mkononi.
Ina maana nyimbo na nimepungukiwa bwana, natakiwa nimepungukiwa 400,000 au 300,000. Kwa hiyo mimi ninachokifanya tu ni kukusaidia kwamba kamalizie kazi yako itoe, uendelee kumtumikia Mungu. Ni hivyo tu.
Hii ni 2023, 2025 kuna uchaguzi. Tunakuona kuona sana kwenye mambo ya vyama vyama. Je, kuna lolote tunaweza tukatarajia, labda una mpango wa kugombea hivi na vitu kama hivyo?
Hapana, mimi naisupport serikali, naipenda serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naisupport, namsupport rais, na support chama. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mengineyo Mungu anajua mbele ya safari.
Sasa ukimya wako Mbasha ni tafsiri kwamba umeshafikia malengo yale ambayo ulikuwa umejiwekea au la?
Ni kwamba tu ratiba zimeingiliana za maisha, lakini malengo sijayafikia, na kwa kuwa malengo ni watu kuokoka zaidi, Yaani na mimi niwe na mchango kwamba huyu na huyu aliokoka kwa sababu yangu mimi katika ufalme wa Kristo. Kwa hiyo malengo hayawezi yakatimia. Yaani malengo ya huduma hayawezi yakatimia mpaka siku naondoka duniani, kwa sababu tunamtumikia Mungu, na kumtumikia Mungu hakuna umri. Mtu yote anamtumikia Mungu na anamuimbia Mungu. Hata ungekuwa mzee una miaka 85 au 90 bado unamuimbia Mungu, kwa sababu Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haikusema kila mwenye sauti nzuri amsifu Bwana. Kwa maana hiyo, hata ungekuwa kikongwe, kama unaweza ukaimba pambio lolote, tayari unamtumikia pale Mungu, tayari unamsifu Mungu. Kwa maana hiyo, mimi malengo yangu bado sijayafikia, na nitaendelea kumtumikia Mungu kwa bidii zote, kwa mali, kwa nguvu, kwa kila kitu nitamtumikia Mungu kuhakikisha Kristo Yesu Kristo anatangazwa kila mahala. Ni hivyo.
Kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke tunaamini atakufa siku moja. Mbasha, siku ambayo utalala, unatamani Watanzania, ulimwengu wakukumbuke katika kipi?
Wanikumbuke katika mengi mazuri ambayo nimeyafanya, ambayo yapo mengi tu. Mengi tu. Mengi. Michango yangu kwa waimbaji, michango kwa wafanyabiashara, michango hata kwa wafanyabiashara wenzangu. Mimi ni mfanyabiashara wa dhahabu na marafiki wengi sana ambao nimetengeneza katika industry yetu ya gold. Umeona? Kwa hiyo wafanyabiashara wote ambao niko nao marafiki, wengine wameshabarikiwa sana na billions kwa billions ni marafiki, lakini nina mchango mkubwa sana kwenye madini ambayo ya dhahabu nayochimba na kuuza, lakini na mchango mkubwa sana hata kwenye wizara yetu ya madini ambao nashauri 1 2 3, kwa sababu viongozi wametupa nafasi, hasa waziri wetu Doto Biteko na naibu waziri Dr. Kiruswa wametupa nafasi kama wachimbaji kuongea. Kwa hiyo yale ambayo nayoongea mimi yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo nina mchango wa mengi mazuri, hata kwenye familia yangu nina mchango. Wadogo zangu wote wana shine, wako vizuri, wamesimama wote kwenye biashara, ni kwa sababu ya mimi kaka nipo vizuri kwenye reli. Kaka bora ni yule anayesaidia wadogo zake. Baba bora ni yule anayetunza familia yake. Mimi natunza familia yangu yote, watoto, wadogo zangu wote ni familia yangu mimi, wote wanaonifuata. Biashara zinakwenda zote vizuri kwa sababu kaka nimesimama imara na kuhakikisha wadogo zangu na wao wanafanikiwa kama kaka nilivyofanikiwa. Kwa hiyo tukiendesha wote mandinga, wote tunaendesha ndinga, wote tunaendesha wote, maisha yanakwenda hivyo. Kwa hiyo hata watoto tunaowazaa sisi, wa wadogo zangu, ndio maana mimi watoto wote nawalea wote. Yaani mimi nalea watoto wote kama babu wakati ni kaka mkubwa.
Safi sana. Na katika kipindi chako chote cha umaarufu, watu wanajua Mbasha, yani kusema Mbasha tu watu wanajua ni mtu fulani. Labda kuna momenti gani ambayo umewahi kuipitia na huwezi kuisahau?
Kumbukumbu ambayo nimepitia, kuna mengi mazuri ambayo yapo, lakini pia kuna mabaya pia yapo. Ya, mengi hivyo.
Mmoja ambao tunaweza tukashare kwa pamoja, watu wa Swahili Gospel wakaona da ise, kumbe Mbasha alipita hivi, kumbe hiki hivyo yani.
Hiyo tutaongea siku nyingine rasmi, yaani tufanye ni kipindi cha maisha yangu mimi sasa. Kwa kifupi niongelee historia nilivyokuja Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam nilikuja mwaka 99. Tarehe 10 99. Umeona, ndo nimefika Dar es Salaam Magomeni, nikaingia. Kwa nianzie hapo kuanzia tarehe 10 mwaka 99, tarehe 10 mwezi wa pili 99 ndo nilifika Dar es Salaam Magomeni. Nimekuja na basi siku hiyo tumeshukia Kisutu pale. Sio Kisutu, mabasi kipindi hicho pale nani pale Msimbazi pale, klabu ya Simba pale ilipo pale Msimbazi polisi, ndo mabasi yalikuwa yanasimama mtaa huo wote, ndo stendi, ndo nilishuka pale. Niliposhuka afu naangalia naelekea wapi, nikiangalia gorofa huko gorofa, washikaji ambao nilikuwa nao, unajua simu kipindi hicho tulikuwa hatuna. Sasa nawaza mshikaji ananiambia anakaa Magomeni. Magomeni wapi?
Magomeni kubwa.
Nampataje? Nishashuka Dar. Naendaje sasa Magomeni? Kwa hiyo nikajikuta natembea huku, yani naelekea hivi sielewi, hivi sielewi. Daladala zinapita kipindi hicho hazina mikanda. Sasa sielewi naelekea wapi. Umeelewa eh? Sasa hiyo ni historia mpya ambayo siku nyingine ukinitafuta nitaanzia hapo mpaka nilipokuja kuoa, mpaka nilipokuja kumaliza kuoa, nikapata mtoto, nikaanza kazi. Kuna magumashi mengi yalipita hapo katikati. Sasa yote niongelee mpaka leo hii, mpaka leo hii, mpaka kuingia kwenye chama, kwenye nini, mpaka nimejipata.
Asante. Hiyo ni
Kipindi chote hicho nilikuwa najitafuta sana, yani nimejitafuta sana mpaka inafikia hatua mtu unajipata sasa. Yani sasa hivi tunasema nimejipata kwa sehemu, yani nishajikamata, yani nipo kwenye reli.
Barikiwe sana na Yesu.
Amen. Bwana anaitwa Emmanuel Mbasha, amejitafuta, amejipata. Tutakuja kupa exclusive interview kabambe kama vile ambavyo ametuahidi. Mimi naitwa Helen Chionda, asante. Nyuma ya kamera yuko Abubakari. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.